Maanake hawa jamaa waliiba ushindi wetu, tunajua namna hiyo, lakini imekoma kwa koo, haiteremki kwa tumbo. Tumeona akijaribu si anakohoa, manake haingii, imekataa, simekwama, kila kitu imewashinda. Liona mwaka jana walisema ati oh, tulipata nyungu tupu, tulipata kama kulikuwa hakuna chochote ndani ya nyungu, hata mkoko ilikuwa hakuna. Sasa hiyo ni mwaka jana. Mwaka mmoja baadaye bado analaumu Uhuru tu. Unauliza, mbona wewe hujapika? Mwaka jana mzima umekuwa naye, mbona hujapika? Si upishi umekushinda wewe? Unataka ubaki mpaka miaka 5 bado tunakuwa nalaumu tu Uhuru. Na wewe ndio ulikuwa makamu ya Uhuru. Miaka 10 umekuwa makamu. Unatoka unalaumu mkubwa wako. Na wewe ulikuwa unafanya kazi gani? Ulikuwa na mangamanga, ulikuwa na tangatanga na kupiga porojo tu. Sisi tuliwaambia mwaka 2002 tuliingia kwa serikali kwa mara ya kwanza, tukatoa serikali ya Nyayo. Tulikuta mafupa mifupa tu, kulikuwa hakuna kitu katika nyungu ile ya Nyayo, lakini hatukumlaumu Nyayo. Tuliketi chini na Kibaki tukasema tufanye kazi yetu, tujenge yetu. Tuliangalia shida ilikuwa iko wapi hapa, tukaona shida, manake Nyayo alikuwa anasanya ushuru yote shilingi bilioni 200,000, bilioni 200 ndio pesa ilikuwa inaingia katika hazina ya serikali. Tukaangalia inakuwaje namna hii, tukaona pale ambayo inavuja, pale ambayo kuna inavuja, nyungu ilikuwa inavuja. Wale ambao wamepewa jukumu ya kurokota ushuru walikuwa wanatoa mingine mingi inaenda kwa mfuko yao. Sasa hata ukisema ushuru iwe juu namna gani, hakuna haja. Tukasema tuzibe hizi mianya zote kwa upande ya forodha, customs, kwa upande ya income tax, kwa upande ya VAT ilikuwa inavuja. Tukaziba hizo mianya zote. Wale kupe ambao walikuwa wanafyonza damu, tukatoa hiyo kupe hizo zote. Tukaenda tukaangalia, wewe mshahara yako ni pesa ngapi? Umefanya kazi miaka 10 yote ni pesa ngapi? 100,000. Umenunua nyumba hapa milioni 5 cash. Umenunua hapa gari Mercedes milioni 2 cash. Umenunua pale nyumbani umejenga.